Fountain Gate wakishinda dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia vivile JKT Tanzania wakitoka kupata ushindi dhidi ya TRA United. Hao ni makapteni Mukombozi, miongoni mwa walinzi Derrick Mukombozi Reye kutoka Burundi, na kwa upande wa JKT Tanzania ni kijana huyo hapo Lauren sana katika dakika 45 za kipindi cha kwanza ligi kuu ya NBC mzunguko wa 9, Fountain Gate dhidi ya JKT Tanzania dimbani Tanzanite kwa Ismail Aziz Kada ameshindwa kuitendea haki. Haya, Karabaka Saleh Kikuya, Saleh Karabaka anaiweka ndani kule, nafasi 50-50 kule, nafasi kule kule, weka ndani kule, yes! JKT Tanzania, Paul Peter Kasunda,
Goli la kwanza
Paul Peter Kasunda anaiweka kwenye kamba akiwaduaza Fountain Gate
na mchezaji
katika uwanja wao wa nyumbani Tanzanite kwa raha. Namna ambavyo ilipigwa pasi moja hivi ya 50-50 wakajichanganya wenyewe kwa wenyewe,
JKT Tanzania
hiyo hapo akaiweka kwenye kamba bao lake hili la 4, akiongeza akaunti yake hiyo hapo Paul Peter
kutoka mchezaji jezi
akiwapa bao la uongozi JKT Tanzania. Dosha kabisa Manyama kwenda kuwahi kule Derrick Mukombozi anazidiwa ujanja kule Mohamed Bakari, ni dhahama nyingine Mohamed Bakari, vipasi kataa kule, kibuyu kimelia kule, ndosha kule, bado wasimama imara kabisa kule. Naswa Mohamed Bakari, Mohamed Bakari ameruka viunzi. Mohamed Bakari vipasi ndiyo imefika, Jaka amejifunga yes! Chuma cha pili, chuma cha pili, chuma cha pili. JKT Tanzania
la pili kwa JKT Tanzania
wanakandamiza na wanahakikisha alama tatu zinasalia ama wanaondoka nazo. Bakari super sub aliruka kiunzi kile akajaribu kupiga vipas, defender yule Daniel Joram akajichanganya.
Tanzania.
Tizama Mohamed Bakari, kazi nzuri kwelikweli. Vipas Daniel Joram akamchanganya mlinda mlango, akaenda akaimalizia Paul Peter Kasunda akaiweka kwenye kamba. Haya, inaanzishwa na gonga panya kule, moja pambana nayo kule Sadik Ramadhani Mukombozi. JKT Tanzania wanang'ara ugenini tena. Fountain Gate wanapotea nyumbani.